Juzi kama juzi na sio jana, ulikuja na vitu vizito kweli kweli, ukatuletea takwimu hapa za wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi, ukatuletea takwimu za wachezaji ambao walikuwa upande wa kuume wakahamia upande wa mkono wa kushoto, ukatuletea takwimu hapa za dabi kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka huu 2024.
Jumatatu, ndio. Ndio. Nne, ndio.
Leo ni siku nyingine, umetuletea nini?
Ndio. Asante sana. Na jana bwana, Jumanne, nilileta takwimu za nyota ambao wamefunga mabao mengi kunako dabi ya Kariakoo kwenye michezo ya ligi kuu, kwa maana na pia na kwenye ngao ya jamii tukaweza kuwashuhudia wale top 5 players ambao wamefunga mabao mengi kunako dabi ya Kariakoo. Lakini leo tuweze kuangalia baada ya Jumatatu kuangalia wale wakongwe wa dabi ya Kariakoo, hebu tuangalie wale ambao wamekuwa wakipata fursa ya kucheza kwa mara ya kwanza kunako mchezo wa dabi ya Kariakoo alafu na wakaweza kufunga mabao. Unajua kila mmoja huwa anasubiri kuangalia hii ndio mara yako ya kwanza unacheza kwenye mechi kama kubwa kama hii ya Simba na Yanga kunako NBC Premier League, utaweza kufunga, utaweza kufanya nini? Maanake unapokuwa unasajiliwa matarajio huwa ni makubwa sana. Sasa kuna baadhi ya nyota ambao walipata kismart ama kibahati ambacho kiliwakuta, kwa maana mechi yao ya kwanza tu ya Simba na Yanga wanapata nafasi, wanafunga mabao. Sasa tuangalie mchezaji wa kwanza kabisa kwenye mchezo uliopita wa Aprili 20, Joseph Guede. Wanakuambia kwamba Joseph Guede mchezo uliopita wa Simba na Yanga, Yanga wakiwa nyumbani wakipata ushindi bao 2-1. Joseph Guede akiwa na uzi wa Yanga alifunga bao. Na utakumbuka Januari 15 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilithibitisha kumsajili Joseph Guede ambaye alikuwa mchezaji huru tangu Septemba 2023 baada ya kuachana na klabu ya Tuza Sports inayoshiriki ligi kuu, ligi daraja la pili pale nchini Uturuki. Hii ilikuwa ni mechi ya kwanza ya Joseph Guede kunako dabi ya Kariakoo akiwa na uzi wa Yanga, akafanikiwa kuandika bao safi, bao la pili kwa kikosi cha Yanga na kuwapa alama tatu. Guede ni raia wa Ivory Coast na amewahi pia kuchezea timu ya FAR Rabat ya Morocco na ambako msimu huu yupo na Singida Black Stars.
Ya Morocco pale,
Kwa huyu mechi yake ya kwanza ya dabi ya Kariakoo kunako ligi kuu akaweza kufunga bao. Lakini kwenye mchezo huu pia
na si kufunga tu bao, alimnyanyasa mlinda mlango au alimtesa,
alimnyanyasa kweli mlinda mlango, ndio. Alimtesa pia, ndio. Asante sana. Lakini kwenye mchezo huu Ahmed Hassan wa Aprili 20 mwaka huu pia mchezaji Fredy Koublan, yes, funga funga akiwa na uzo wa kikosi cha Simba Sport Club, yeye naye bwana ulikuwa mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu wa Simba na Yanga, akafanikiwa naye kuandika bao safi kwa upande wa Simba.
ndio Fred Michael Koublan.
Huyu alitambulishwa na Simba Januari 15 mwaka huu. Simba ilimtangaza mshambuliaji huyu wa Ivory Coast kutokea klabu ya Green Eagles ya nchini Zambia, na Koublan alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Simba kunako dirisha dogo la usajili. Lakini Agosti 19 mwaka huu klabu ya Simba ilithibitisha kuachana na mshambuliaji huyu wa Ivory Coast Joseph, kwa maana ya Fredy Koublan. Naye kwenye mechi yake ya kwanza kabisa ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba ya mchezo wa ligi kuu akiwa ni mgeni, lakini akaweza kufunga moja kati ya mabao masafi sana, akiweza kama kumtesa huyu ni Ibrahim Ahmad Bacca. Unakumbuka jinsi ambavyo aliweza kumwacha chini akilamba nyasi Ibrahim Ahmad Bacca na kuweka ule mpira kwenye kamba.
Yani kilichotokea ni kwamba kwa faida tu ya wewe mtazamaji ambao unafuatilia, miongoni mwa hawa wachezaji ambao walicheza katika michezo yao ya kwanza kabisa ya dabi, wote walikuwa ni wachezaji wa kigeni na kubahatika kufunga hayo mabao.
Ya kwanza ndio wa kigeni, ndio
Lakini utakumbuka hata hii pasi ambayo amekwenda kufunga huyu Fred Michael Koublan funga funga ni pasi ambayo imepigwa na mchezaji wa kigeni Clatous Chota.
Tutachaba.
Wachukue hiyo, itawasaidia siku za usoni.
Asante sana.
Ndio
Sasa tuhamie kwenye mchezo wa Novemba 5 ambako Maxi Mpia Nzengeli mechi yake ya kwanza ya ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Yanga, basi naye akaweza kufunga bao. Na sio tu bao pekee yake, alifunga mabao mawili kwenye mchezo, na hili ndio bao lake la kwanza kunako mchezo wa dabi ya Kariakoo, ikiwa ndio mchezo wake wa kwanza akiweza kuitumikia kikosi cha Yanga. Maxi Mpia Nzengeli yeye alitambulishwa na Yanga Julai 14 mwaka 2023 ambako akitokea kwenye kikosi kile cha kule DRC Congo, kwa maana ya klabu ya Maniema Union Sport kule kutoka nchini DR Congo, akijiunga na Yanga na atatumikia mpaka Juni 2025 kwa mkataba wake.
AS Maniema. Sawa sawa.
Lakini huyu ni Maxi Mpia Nzengeli ambayo naye mchezo huu alifunga mabao mawili, alifunga bao la pili na bao la nne. Ilikuwa ni mechi yake ya kwanza dabi ya Kariakoo kunako ligi kuu, Akaweza kufunga bao safi la Yanga. Lakini kwenye mchezo huu ikaanzia hapo,
Na hapa ndiyo hadithi yake ikaanza kwa kukuongezea kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao usajili wake haukuzungumzwa sana, usajili wake haukutangazwa kama alivyotangazwa wengine, lakini baada ya kufunga haya mabao mawili kwenye mechi ya Simba na Yanga, ndiyo watu wakaanza kuimba Nzengeli, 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 Mbappe wa Kindu.
au kuzungumzwa sana hakika. Ndio. Nzengeli ndio. Na tayari ana jumla ya mabao matatu kunako mchezo wa dabi Kariakoo, mawili akiyafunga kwenye ligi kuu na moja akifunga kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii mwaka huu.
Sawa sawa.
Lakini bao la tano la mchezo huu kwa upande wa Yanga lilifungwa na Pacome Zouzoua ambaye naye alipata kucheza mchezo wa kwanza wa dabi ya Kariakoo kunako mchezo wa ligi kuu, na Pacome Zouzoua kwa bahati nzuri akaenda kupiga mkwaju wa penalti ambako walifanyiwa madhambi Maxi Nzengeli na Baka kwa maana Varane hapo Enoch Inonga, na ikawapa faida kikosi cha Yanga kupata mkwaju wa penalti, na Pacome Zouzoua ambaye yeye alitambulishwa na Yanga Julai 19 akitokea kwenye klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast.
Wadabi
Pacome Zouzoua ambako hakika msimu wa mwaka 2022-2023 alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast.
ya Abidjan pale Ivory Coast pale.
Kwa hivyo alivyojiunga na kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa Simba na Yanga, Yanga wakiwa ugenini, akaenda kuandika bao la tano kwa mkwaju wa penalti safi ambayo mlinda mlango Aishi Manula alienda upande wa kulia akapeleka mali upande wa kushoto. Lakini pia tuhamie sasa Oktoba ya hakika.
Mlinda mlango walipelekwa markiti.
Oktoba 23 unaweza kumuona Stephane Aziz Ki kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Yanga, naye alifanikiwa kuandika bao kwenye mchezo. Alikuwa ni mgeni kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga, lakini pia naye akafanikiwa kuandika bao kwa upande wa Yanga na bao lake la kwanza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ama KariakooDerby kwa kupiga mkwaju wa mpira wa ikabu. Mpira ambao Stephane Aziz Ki aliupeleka mbali kabisa na mlinda mlango Aishi Manula alijaribu kufanya kile ambacho kama angetaka kufanya lakini asingeweza kupata ule mpira. Ni bao lake la kwanza katika mchezo wa Simba na Yanga kunako mechi za ligi kuu, na akafanikiwa kufunga bao kwenye mchezo huo akiwa ni mgeni katika mtanange huu wa Simba na Yanga. Huyu ni Stephane Aziz Ki ambaye alitambulishwa majira ya saa 9 alfajiri. Utakumbuka ile Julai 15, muda ambao ni usiku mzima walikesha kusubiri.
Wananchi walikesha na wasiokuwa wananchi. Hiyo ni saa 9 alfajiri hiyo.
Alfajiri.
Alfajiri hiyo, 9 alfajiri.
Ndio. Ndio Yanga pale wakapost pale kwenye ukurasa wa Instagram kwamba Stephane Aziz Ki
Hiyo unaambiwa Michael Hyera hakulala kabisa hiyo. Hakulala kabisa.
hakulala. Ndio.
Yaani yale malepe ya usingizi alikuwa anampitia, alichukua na beseni akaweka maji, akachovya na miguu mule, akakaa hivi anasubiria nani anakwenda kutambulishwa. Michael mchokonozi wewe.
Akawa ni nyota kutoka Ouagadougou kwa maana ya Stephane Aziz Ki. Msimu uliopita mfungaji bora wa NBC Premier League mabao 21. Lakini kwenye mchezo huo huo sasa yupo mtu mmoja anaitwa Augustine Okra, Okra Magic.
Augustine Okra.
Huyu utakumbuka alitambulishwa kwenye, akapewa kwenye ufuko wa bahari, utakumbuka kwenye utambulisho wake.
Kasi kwenye fukwe ile.
Augustine Okra, Okra Magic.
Kabla ile kabla kuja na bleach ile, wewe unamzungumzia Okra wa Simba sasa.
Okra Simba huyo, kwenye mtanange huu wa Simba.
Unanichanganya wewe. Unanichanganya kama mzee Saidi wa Simba yule.
Sasa huyu Okra Magic bwana, yeye naye alipata nafasi ya kufunga bao lake la kwanza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba kunako ligi kuu KariakooDerby, akiweza kufunga bao la kwanza kwa upande wa Simba. Lakini mchezaji huyu alitambulishwa Jumatano ya Julai 13 mwaka 2022 ambako kikosi cha Simba kiliweza kuweka wazi kwamba wamenasa saini ya Augustine Okra kutokea pale nchini Ghana.
Augustine Okra.
Lakini Julai
Sasa swali zito anawaachia kina Augustine Okejepha.
lakini Augustine Okejepha atafanya nini wakati ambao Augustine Okra yeye alifunga bao kwenye mchezo wake wa kwanza wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini Julai 5 kwa maana ya Juni 5 kwa maana ya mwezi wa 6 Simba walimwacha Augustine Okra 2023, kisha baada hapo akajiunga na kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo, utakumbuka.
Ndio. Hapo ndo ule mjadala ukaja yule wa Ahmed Ally na Ally Kamwe anasema nyie mtu amewafungia na goli mmemwacha. Ahmed Ally akamwambia mmemvisha na kinyago lakini mmemwacha.
Ndio. Lakini tukitoka hapo, hebu tuangalie sasa mchezo wa Machi 8 mwaka 2020 ambako Yanga alipata ushindi bao 1-0 likifungwa na Bernard Super Morrison. Huyu Super Ben, Bernard ama B15
Super Ben. Au BM3.
BM3.
Ehe. Sasa
Baadaye akaja akaiandika Afua Morrison, jezi yake ikawa na jezi nambari 33.
Afua Morrison. Yes. Bernard Morrison alijiunga na Yanga kwa mara ya kwanza katika dirisha dogo mwaka 2020 akitokea DC Motema Mapembe ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ehe, na DSMP hiyo.
Dezempe hiyo. Kifupi chake unaita Dezempe.
DSMP.
DC Motema Pembe.
DC Motema Pembe.
Kutoka hapa kaonane na mzee mmoja anaitwa Barwan Abdallah Muhuza. Utafaidi kaka.
Kwa hiyo naye bwana akapata nafasi ya kufunga bao kwenye mchezo wake wa kwanza, na mtanange huu ulisha bao 1-0. Mchezo ambao pia ulihudhuriwa na hayati, kwa maana ya rais wa aliyekuwa rais, yes, Magufuli, Mungu amrehemu alipopote alipo.
Aliyekuwa rais Magufuli,
Na unaweza kuona ni mechi ya John Pombe Magufuli
hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya hii mechi nikasikiliza kile ambacho Aishi Salum Manula amekisema. Alisema magoli ya namna ile unachukua mpira unaurusha tu kule watu wanapokwenda kuanzia na kumpigia makofi aliyekufunga.
aliyepiga, ndio
Sio aliyepiga, aliyekufunga.
aliyekufunga. Asante. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao nimekuandalia ambao wamepata nafasi ya kufunga bao kwenye mchezo wao wa kwanza wa Simba na Yanga ama Yanga na Simba ama Kariakoo Derby
Na nimekuwa nikiona kwenye mitandao yetu ya kijamii baada ya hizi klipu ambazo zimekuwa zikipostiwa kwenye mitandao, watu wanakuja kujiuliza, wanasema kwa nini mnasema ndio mechi ya kwanza ya dabi? Sisi tunazungumza dabi kwenye ligi kuu, kwa sababu hawa watu washakutana kwenye ngao ya jamii.
kwenye ligi kuu, kwenye ngao, yes,
Kwa hiyo Leonard, pia waambie watazamaji kwamba sisi tunasema mechi ya kwanza kwa sababu ni mechi ya kwanza kwenye ligi kuu,
za ligi kuu, na ukiwa ni mchezo wa 113
na ndio unakuwa mchezo wa kwanza kwenye ligi kuu zinapokutana hizi timu mbili.
wa kwanza kwenye ligi kuu, kwa maana ya ndio.
Lakini nilichokipenda zaidi sorry, kwamba hawa wachezaji wa kigeni wachezaji wengi ambao wamekuja kuwazungumza hapa kwa orodha na ulioiweka ni wachezaji wa kigeni, lakini ukirudi nyuma utakuja kuwakuta kina Kipenseli kwa maana ya kina Balama Elia Mapinduzi.
Ndio,
Ukirudi tena nyuma utakuja kuwakuta kina Mohamed Isa Banka.
ndio sahihi
Ukirudi nyuma utakuja kuwakuta kina Shiza Ramadhani Kichuya. Ukirudi nyuma, lakini nadhani hii ni orodha ya miaka ya hivi karibuni, na hiyo
zaidi. Hii ni orodha ya wachezaji wa hivi karibuni katika misimu ya hivi karibuni, na hii inakuja hasa, unajua, baada ya baadhi ya nyota ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii wa Simba na Yanga, kina Leonard Ateba, umeona kina Prince Dube,
Sasa na hiyo ndio homework sasa. Pia unajua mimi najua wachezaji wanafuatilia vipindi vya Azam TV. Kama umewazungumza kina Joseph Guede, kina Fred Michael Koublan, sasa ni homework ambayo wanakuwa nayo kina Leonel Christian Ateba Mbida, ni homework ambao wanakuwa na kina Jean Gelea Hua na wachezaji wengine wa kigeni kwa timu zote mbili, maana hapo unaonekana umetaja upande mmoja tu.
ndio Ateba, Jean Charles Ahoua, ndio yupo kina Prince Dube, Duke Abuya,
Dube, Duke Abuya, na wachezaji wengine ambao hata kuwa ambao sio wa kigeni wataopata bahati ya kwenda kufunga katika mchezo huo.
ndio.
Leonard, mimi nakushukuru sana kwa ujio wako hii leo.
Asante sana, asante, asante sana, niwatakie ninyi kipindi kizuri.
Ulikuwa ni wakati mzuri sana kuketi nawe hapa. Bana, huyu ni Leonard Musikula, mfuate kwenye Instagram yake kwa kutumia jina hilo hilo la Leo Musikula.